Katiba bila UKAWA
inawezekana.
Mwambie mwenzako, katiba bila UKAWA inawezekana.
Tena itakuwa katiba nzuri kwa sababu haitungwi na watu
ambao akili zimepungua. Na mimi nimekuwa nazunguka nchi nzima, wakati mwingine nawaomba Watanzania, mwaka 2015 tupunguzieni vichaa bungeni, chagueni watu wenye akili timamu waende wakafanye kazi.
Kwa sababu wako watu leo ukimwona anaongea bungeni unajiuliza huyu
amevuta kiroma kwanza kabla ya kuingia. Na pengine tuje tuweke mtambo wa kupima pale mlangoni, waliokunywa warudi wakalale, ambao hawajaonja waingie ndani wajadili mambo ya maendeleo yetu.
Maana tunawalipa kwa kodi zetu.
Kweli si kweli?
Unafanya biashara yako ndogo, unakatwa kodi, unakatwa kodi, anapewa mtu anaitwa Sugu, anaingia bungeni,
badala ya kujenga hoja anarusha ngumi. Tumekutuma ukapigane? Tupunguzieni vichaa, waacheni wawili watatu wa burudani, lakini wengine wote mwekeni watu wazima wenye akili zao timamu, na hao wanatoka CCM peke yake.